Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa hivi Dulla Mbabe mpya sio Dulla Mbabe wa zamani. Kwa hiyo kazi itakuwa nzuri mapema tu hapa. Tunaenda kulala.
Na ukimwangalia fiziki ya Dulla unaona ametrain kwa kiasi kikubwa sana.
Yes, kwa muonekano wa nje tayari inakuonyesha hivi, lakini kwenye boxing bondia kuwa kwenye boxing shape unaangalia vitu viwili, nje na ndani.
Yeah.
So ndani hatujui kwa sababu ndani ndo kila kitu, kwa maana pumzi. Lakini kwa nje shape yake inaonekana kabisa ipo kwenye hali nzuri. Na hii fight sioni ikivuka raundi tatu.
Haya, "I'll kill you, I'll kill you," aliongea Kiingereza jana Dulla. Na nyumbani akasema mimi I've been searching for you, now I found you.
Sio mchezo.
Shughuli ikaenda.
Hii
Jana ukifikia sehemu umemsikia Dulla Mzalamo anaongea Kiingereza, ujue kuna jambo anataka kulifanya, na shughuli ndio hiyo. Inakwenda taratibu. Dulla akiwa anamwangalia Lambani kateleza.
Go.
Kateleza, anaendelea, anapangalia, anasema sawa, anarudi peana pale fair.
Box.
Dulla anapeleka ngumi ya kwanza, anapeleka ya pili, Dulla anapeleka ngumi, Lambani tayari ameinama chini, anapeleka kwenye tumbo. Tumbo la Lambani inaonekana sio zuri.
Go.
Oh!
1, 2,
Oh!
Mapema.
3, 4, 5, 6, 8, 9.
Mzalamo acholile kachola, acholile kachola. Class sio Dulla yule, lakini huyu ndiye Lambani ambaye tulimuona hapa Next Door Arena.
Ya.
Next to Arena tarehe 26 ya mwaka 2020 dhidi ya Selemani Kidunda, alifika mpaka raundi ya pili, lakini baada ya pale fight iliishia pale.
Hakika alisogea mpaka raundi ya pili, na ndio hapo alipogongwa.
So naam, na leo hii ni raundi ya kwanza, so ameendeleza rekodi yake ya kutovuka raundi mbili za mwanzo kwenye fight zote ambazo amepigana hapa Tanzania.
Ya.
Ibrahim Class,
Kwangu I saw it coming.
Naam, naam.
Sikuona ni namna gani ambavyo Lano angeweza kusurvive dhidi ya Dulla Mbabe.
mikwala yote ya jana uliniambia kwamba Lano hawezi kwa sababu umemwona na umefanya mazoezi na Dulla.
Ya. Ya, Dulla ni bondia hapa tumemsimamia kipengele kabisa kwa ndio jana niliongea bwana kama Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe huyu ambaye yule ambaye wa zamani walimzoea. Dulla Mbabe sasa hivi Dulla Mbabe ni mwingine na sasa hivi ni mwendo huu na mpaka sasa hivi kwamba tuna siri yetu na tuna jambo letu ambalo tunaweka pia kwenye fomu. Kwa hiyo wapinzani wa Dulla Mbabe, kila Dulla Mbabe kaeni tayari kwamba sasa hivi kumekuja kivingine.
Yes, na
Yeye sasa hivi kasema yuko lazima kupigana hata na jini, hata na shetani anapigana naye. Kwa hiyo tumeanza leo ya kwanza mapema tu na yataendelea hivyo hivyo. Na nyingine tutaka tuendelee katika mtu anapigwa sekunde, sio mpaka nini.
Wasiwasi wa Bulambo anapanda, lakini nitakuuliza swali moja. Siku 9 za Lambani kujiandaa kwa pambano hili kwa mtu ambaye amejiandaa kwa miezi miwili, inaweza pia tukawa ni sababu ya kitu tulichokiona.
Utatuharibia ringi we babu sasa hivi.
Haya, Wasiwasi Mabulambo huyo tumsikie.
The punch continues right now.
Mbona ushazia?
Ladies and gentlemen, at Jamhuri official results. It was in the first round, just after 1 minute and 26 seconds, the winner from the red corner, aka I'll kill you,
Na Dulla. Na nyumbani akasema mimi I've been searching for you, now I found you.
Sio mchezo.
Shughuli ikaenda.
hii
Jana ukifikia sehemu umemsikia Dulla Mzalamo anaongea Kiingereza, ujue kuna jambo anataka kulifanya, na shughuli ndio hiyo. Inakwenda taratibu. Dulla akiwa anamwangalia Lambani kateleza.
Go.
Kateleza, anaendelea, anapangalia, anasema sawa, anarudi peana pale fair.
Box.
Dulla anapeleka ngumi ya kwanza, anapeleka ya pili, Dulla anapeleka ngumi, Lambani tayari ameinama chini, anapeleka kwenye tumbo. Tumbo la Lambani inaonekana sio zuri.
Go.
Oh!
1, 2,
Oh!
Mapema.
3, 4, 5, 6, 8, 9.
Mzalamo acholile kachola, acholile kachola. Class sio Dulla yule, lakini huyu ndiye Lambani ambaye tulimuona hapa Next Door Arena.
Ya.
Next to Arena tarehe 26 ya mwaka 2020 dhidi ya Selemani Kidunda, alifika mpaka raundi ya pili, lakini baada ya pale fight iliishia pale.
Hakika alisogea mpaka raundi ya pili, na ndio hapo alipogongwa.
So naam, na leo hii ni raundi ya kwanza, so ameendeleza rekodi yake ya kutovuka raundi mbili za mwanzo kwenye fight zote ambazo amepigana hapa Tanzania.
Ya.
Ibrahim Class,
Kwangu I saw it coming.
Naam, naam.
Sikuona ni namna gani ambavyo Lano angeweza kusurvive dhidi ya Dulla Mbabe.
mikwala yote ya jana uliniambia kwamba Lano hawezi kwa sababu umemwona na umefanya mazoezi na Dulla.
Ya. Ya, Dulla ni bondia hapa tumemsimamia kipengele kabisa kwa ndio jana niliongea bwana kama Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe huyu ambaye yule ambaye wa zamani walimzoea. Dulla Mbabe sasa hivi Dulla Mbabe ni mwingine na sasa hivi ni mwendo huu na mpaka sasa hivi kwamba tuna siri yetu na tuna jambo letu ambalo tunaweka pia kwenye fomu. Kwa hiyo wapinzani wa Dulla Mbabe, kila Dulla Mbabe kaeni tayari kwamba sasa hivi kumekuja kivingine.
Yes, na
Yeye sasa hivi kasema yuko lazima kupigana hata na jini, hata na shetani anapigana naye. Kwa hiyo tumeanza leo ya kwanza mapema tu na yataendelea hivyo hivyo. Na nyingine tutaka tuendelee katika mtu anapigwa sekunde, Sio mpaka nini?
Wasiwasi wa Bulambo anapanda, lakini nitakuuliza swali moja. Siku 9 za Limbani kujiandaa kwa pambano hili kwa mtu ambaye amejiandaa kwa miezi miwili, inaweza pia tukawa ni sababu ya kitu chokiona.
Side
Haya, Wasiwasi Mwabulambo huyo tumsikie.
the punch continues right now. Ladies and gentlemen, at Jamhuri official results. It was in the first round, just after 1 minute and 26 seconds, the winner from the red corner, aka I'll kill you, Dulla Mbabe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.